There's a time for everything.
Davido amekuja na habari nzuri kwa mashabiki zake wale ambao waliamua kutengeneza album yao wenyewe ambayo waliiwaza wakatupa na tracklist Alikiba wakamuweka ndani, lakini sasa hivi Davido amekuja kuwapa habari njema kwamba tarehe 31 ya mwezi huu March mwaka 2023 ni siku ambayo ataachia album yake mpya kutoka studio, na album ameita TIMELESS. Huko ndani ameongea vitu vingi nafikiri, na hii ni teaser ambayo ametupa kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia YouTube channel yake inamiliki teaser hii hapa ambayo ninaizungumzia. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Davido ameposti teaser ambayo inaonekana kabisa ni album yake ambayo inafuata album yake kutoka studio, na ameweka maelezo mazuri kabisa pale ambayo yanaelezea vizuri, huenda hivi ndio vitu ambavyo anazungumzia kule ndani. Ameandika, kuna wakati wa kila kitu, wakati wa kuhuzunika na wakati wa kupona, lakini pia wakati wa kucheka na wakati wa kucheza, wakati wa kusema na wakati wa kunyamaza. Na washukuru wote mlionionyesha upendo na support yenu ambayo imeniweka hapa. Nasema mapenzi na jumbe zenu zote za upendo nikiwa mbali, zawadi zilizotumwa, matamasha ambayo nyote mliirusha, ninashukuru yote. Leo nataka kuwakumbusha nyote kwamba TIMELESS ndio muda wake huu hapa. Nasema my next album TIMELESS is here March 31. Kwa hivyo tarehe 31 ya mwezi March ataachia album yake mpya, na huko ndani kama unavyosikia amesema kuna muda wa kulia, kuna muda wa kuhuzunika, wa kufurahi upo pia, wa kucheza. Of course ukianza kuangalia kuna muda alikuwa na furaha, kuna muda alinyamaza akakaa kimya kabisa, lakini pia kuna muda alihuzunika alipompoteza kijana wake Ifeanyi. Na kuna muda anatakiwa arudi kwenye stage aendelee kucheza. Nafikiri anatuambia kwamba it's time to be here, yani ni muda wake wa kurudi, na anaonesha kabisa amepita kwenye vichaka, amepita, yani kuna vitu vingi kavipitia. Nafikiri hii ina maana kubwa sana, anaonekana kama anaandika, huenda anaandika story yake. Sasa hapa nimeona comments za watu wengi sana. Nimeona Tiwa Savage amecomment, nimeona Don Jazzy, nimeona Bayan na wengine wengi sana wamecomment hapo wakionyesha kwamba the king is back, kwamba muda wake ndo huu hapa, anatakiwa arudi awahudumie mashabiki zake. Na kama unakumbuka kwenye album ambayo ilisambaa na ikasemekana kwamba ni ya Davido, kulikuwa na majina mawili. Kuna ile My Imagination Will Kill Me, alafu kuna nyingine Time What What, ilihusisha muda huko ndani. Nafikiri kuna watu walikuwa na taarifa za hii album ila hawakuwa na taarifa kamili. Sasa taarifa kamili imekuja na imethibitishwa na yeye mwenyewe Davido kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kupitia YouTube channel yake. It feels good to have him back kwa sababu watu wengi wamemiss bana. Alafu kipindi alichokipitia ni kigumu sana. Amekaa kimya kwa muda mrefu, acha arudi alafu tuone nini ambacho ametuandalia kwa muda wote huo. So kama wewe ni shabiki wa Davido, kama wewe unapenda muziki mzuri, basi tambua kwamba Davido is back na tarehe 31 ya mwezi huu anaachia album yake mpya kutoka studio ambayo ameipatia jina la TIMELESS. Of course, mimi naitwa Sarafina Jerry, Instagram ni Sarafina Jerry Official, and just like that, I'm done. Bye.